Napo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba wanajeshi wawili wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa wamejeruhiwa baada ya kifaru cha Israeli kufyatua risasi kuelekea mnara wa Umoja wa Mataifa kusini mwa Lebanon, Umoja wa Mataifa umesema. Kulingana na taarifa ya kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, mnara wa uangalizi katika makao yake makuu huko Naqoura ulipigwa moja kwa moja na kusababisha walinda amani hao kuanguka. Imekuwa bahati nzuri kwa majeruhi wakati huu sio mbaya, lakini wamesalia hospitalini, UN inasema. Imeongeza kuwa wanajeshi wa Israeli pia walifyatua risasi kwenye kambi ya Umoja wa Mataifa huko Ras Naqoura na kupiga lango ambako walinzi wa amani walikuwa wakilinda na kuharibu magari na mfumo wa mawasiliano. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.